Tupambane na hawa walaghai, na pia tuhakikishe tunarekebisha taifa. Sasa badala ya sisi tuliwekewa historia ya kupigania uhuru wa Kenya, na wale waliotuacha walimwaga damu ili sisi tuishi vyema. Ndio hao watu mlipatia kura, ndio hao kila mtu ni magoti, anaabudu rais, anaabudu binadamu, hata zaidi ya Mungu. That is one of the major problems that we have. And I am standing here kusema ya kwamba wakati mumeona mbunge wamelala kitanda moja na kazi yao sio kukosoa vile utendakazi utafanywa na rais, ni kila wakati kungojea peni mbili, tatu, nne. Amesahau ako na jukumu ya kikatiba ya kufanya kazi, basi tunaelekea kule shimoni. Na ndio nasema, anybody that is listening to me in this country and Meru, let us rise up and say no this kind of dictatorship. Let us rise and say no to intimidation and remain firm. Najua hii ni kazi ngumu, sio rahisi, lakini siasa pia it's not also not for the faint-hearted. We are willing, we will win the cause. I want to thank you because yale yamefanyika tangu Rigathi afike hapa ni favor ya Mungu, and we want to thank the Lord for what he has done to us. We have demonstrated to the country, we have demonstrated to the world that sisi hatutishiki na sisi si watu wa kuogopa, na tuko tayari kupambana na kushikana na Wakenya wengine tuweze kuikomboa nchi yetu. Thank you very much, Archdeacon, kwa kutukubali tukuje tufanye maombi hapa kwako. I know there was a lot of intimidation. Mapasta, maarchdeacon, marafiki, mapriest wote wanatishwa na mtu mmoja ambaye tunajua anategemea kura ya hawa raia. Bwana Rindikiri, wacha nikuelezee wewe, sababu umekosa heshima, umekosa adabu kwa kanisa, kwa watu wa Buuri, mpaka sisi umewekelea mawe barabarani, ati mimi siwezi kuja Buuri. Kwa uone muchinja te ande au sisi hau, Rindikiri hau, sisi tukatae kukaa hapa? Bwana, unajua saa ingine ni vile sitaki kutumia majina mabaya kanisani. Unajua, the more you grow up, kama tunataka, you know, I'm a believer in the law of evolution. The more you grow up, the more you get mentally retarded. The more you grow up, you know, there is a level you become senile. Na senility inaweza kuja hata mapema, depending on your lifestyle. Kama wewe ni mtu wa kunywa pombe kila wakati na kula kubero, ile vitu unatafuna kila wakati, basi hata ukiwa mchanga akili itaanza chini kidogo. So, mimi si madharau. Mi naheshimu watu, lakini kuambia sisi tusiombe, tusiombe kanisani, hapana. Thank you very much, Archdeacon, kwa kutukubali. Mungu akupe nguvu.